Leo Muislamu anakusanya pesa, anakusanya mali, lakini suala ambalo hajiulizi nafsi yake ni kwamba mali hii ninayoikusanya, je, kila shilingi moja ni halal au muna mashilingi ndani yake ambayo ni haram? Kila riski ambayo ninaikusanya ndani ya account na mali ninayowalisha familia yangu, yote ni ya halal au imekorogeka halali na haram? Damul khawfi wal haya'i min Allah ta'ala, ni kutokuwa na hofu na kutokuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokuwa na haya, kutomuonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya. Yule anayekula pato la haram, yule asiyejali pato lake linatokamana na halali au haram, mwanadamu sampuli hiyo sifa yake ya kwanza ni kwamba hamuonei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya, hana haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu, inna Allaha Ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban, hamuonei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya. Na mwanadamu siku anapomkosea Mwenyezi Mungu haya, akawa hamuonei Mwenyezi Mungu haya, mwanadamu sampuli hiyo anafika daraja anakuwa hajali riziki inatokamana na nini. Honga, riba, sema urongo, iba, fanya khiana, danganya na mambo mengine yote yanampelekea Muislamu kupata riziki za haramu. Huna haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa huna haya na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mtume alayhi salatu wasalam anakwambia fi alhadith alladhi rawahu Abu Mas'ud al-Badri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nas min kalam an-nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma tasha. Katika maneno walioyakuta watu kati ya maneno ya mitume waliopita ni maneno haya yafuatayo: idha lam tastahi, kama huoni haya, kama humuonei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya, Mtume anakuambia fasna ma shita, fanya unalotaka, kwa sababu huna haya. Ikiwa huna haya, fanya utakalo, fanya lililoko ndani ya akili yako, unalotaka kulifanya lifanye, kwa sababu la tastahi min Allah azza wa jalla, humuonei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya. Na ikiwa humuonei Mwenyezi Mungu haya, jambo gani litakalo kuzuia na uchafu na madhambi na ufisadi na haramu? Nani atakayekuzuia na kutosema urongo? Nani atakayekuzuia na kudanganya? Nani atakayekuzuia na kufanya muamala au biashara ya haram? Nani atakayekuzuia? Hakuna atakayekuzuia. Liannaka la tastahi min Allah azza wa jalla. Ndio maana mwenye Mtume alayhi salatu wassalam anakuambia inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi't.